Okay, si unajua niko mbali pia sichoki kutafuta. Mvua yangu jua kali nasimama sijanguka. Vumilia tafadhali mabutu kwa dada suka, mwambie dayo huyo manja kukopesha tu nitalipa. Manzese Temeke Kiguna njia, chana nao wanadanganya Masaki paja na bia. Tambua na wivu kwako pia na kusisitizia, naomba usiache mlango wazi yao nyoka sije ingia. Da, napambana mpaka nice nimelogwa, nipo town mama mtu ila mwenda miogo na soda. Riziki tunatafuta kwa lali so mpaka loba, toka Buza kwa miguu kazini nakuja goba, na najua napenda kuku sikukuu nitaporejea na mikoba kaya Zuchu sijali nitakuletea, tupa leso taleta feni itakupepea, so kikubwa dua mam tusiache kuniombea. Yes sir.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media pale pale ambapo unatufuatilia. Sisi ni wakali wa update, yani kusogezea zile update kali zote kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia nakuletea zile exclusive interview kutoka kwa washikaji ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia kwa mtaani. So kupitia Njaro Media, kupitia kipindi chako cha Talent mwanangu, na dondoka ndichi na kuletea zile exclusive kutoka kwa washikaji ambao wanafanya vizuri kabisa, lakini bado wapo kitaa. E bana, leo nimekutana na upcoming artist ambaye anafanya vizuri kabisa mtaani na kijiji chake. So leo tuko na sio mbaya, ngoja tumsogelee mitaa ambayo anapatikana ili tuweze kupiga naye story mbili tatu. E bana, kwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Yes bana, kwa wanaokufuatilia sasa hivi kupitia Njaro Media, ungependa kufahamu majina yako?
Kwa majina naitwa Young Star. Unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii natumia Young Star Msafi.
Young Star Msafi.
Yes.
E bana, ili star ni neno kubwa sana. Sasa ili star tunalizungumziaje leo kupitia Njaro Media?
Nahisi ni ndoto, ni ndoto. Ni ndoto ambayo tunaishi nayo.
Au mtaani tayari ushakuwa star, ukipita nini Young Star yule pale, watu ni kama vile wanaomba sana picha.
Sio hivyo sana lakini Mungu anasaidia kidogo kidogo hivyo hivyo.
Mungu ana bless.
Ana bless.
Okay, sasa bana, tutakwenda na maneno kidogo, lakini pia tunakuwa tunachapa kazi kali. Sasa Young Star, wewe unafanya muziki wa aina gani?
Mimi nafanya mziki wa aina yote of course. Yaani ukija kwenye hip hop nafanya, singeli, bongo flavor, yani mziki wowote, lakini mziki wangu official kabisa naofanya ni hip hop.
Lakini mshikaji kuleta simu yote unakwenda Bongo Flava twenzetu, Singeli twenzetu, lakini pia hata muziki wa Bongo Flava twenzetu.
Yaani ikibidi hata taarabu naondoka. Nahisi ni talent, ni talent.
Okay, sasa bana, tusongee sana. Tupe flavor kwanza ya muziki wa taarabu hapa tuone kama Young Star kweli atuongopee hapa.
Sasa hapo kwa mashauzi labda
Ya twenzetu.
wanazingua. Unavyonitia changu kuyasema ya wenzangu yako hayajatimia. Oh, inatosha mwanangu. Wananiangalia
E bana, isha mashauzi fulani hivi kwa mbali tumemsikia leo kupitia Njaro Media. Twenzetu kwenye muziki wa Singeli mwanangu, tupige bakora afu twenzetu Singeli laza.
hapo napiga kwenye laza, mimi sipo kwenye bakola.
Okay, sawa twenzetu.
Eti awali pitozo, ukienda usije na maelezo. Oh, mwanzo nilipagawa hili kwa bei juu, wameshusha bei wanangu na ugwadu. Liwalo na liwa elfu tatu nitatoa tu. Oya fanya haraka maana kumesha noga huko. Oh, oya we, sa twende Manzese nasikia wameshusha bei. Yes sir.
Yes bana, hii ni upande wa zile laza kwa mziki wa Singeli laza. Yo, twenzetu kwenye Bongo Flava afu tuwe kupitia upande ambao tunaufanya, tupige story mbili tatu kupitia Njaro Media.
Kwenye Bongo Flava hapo. Of course kwenye Bongo Flava yote fresh, labda tuende kwenye upande wangu sasa. Kwenye hip hop itakuwa tutatisha sana.
Okay, sawa, twenzetu kwenye hip hop, tupe freestyle fulani hivi za kinyama.
Yes sir. Okay, kipindi wanashika top 10, nipo top 0, ndo kipindi wanaishi Mikocheni, nipo zangu Njiro, kipindi sina robo, wao waliagiza kilo, ndo sasa hivi nishajipata wananiona kwenye kioo. Never give up anytime, God bless you. Stay on the way, big time, take space na sitembei na pesa, kazi nimewachia benki, kama unabisha nimuite chawa alete cheki na siongei sana, mimi ndo mwaya naechana, eti nimependeza nyo, ungeniona jana.
E bana, noma sana, noma sana wewe ambao unatufuatilia sasa hivi kupitia Njaro Media. Uta drop ya comment afu utatuambia kama jamaa kupitia elements za hip hop ameua kinoma noma. So uta drop ya comment, itakuja kusoma kwa lile ambalo umeweza kutuandikia. Bana, kupitia mziki wa hip hop watu wengi wamekuwa na maoni yao, wanamuziki wakubwa wamekuwa wakitoa maoni sana. Tumeona juzi kati Moni Central Zone alitubless na ngoma yake mpya ya hip hop ambayo anasema kwamba mziki wa hip hop umekufa.
So ukikutana na mabraza kama hapa anatoa ngoma afu akizungumzia kwamba mziki umekufa, na wewe pia una ndoto ya kuja kuwa moja kati ya msanii hatari sana kupitia mziki wa hip hop. Hizi kauli wewe unazichukulia katika upande gani?
Unajua unaweza kuwa umekufa. Siongei kwa ubaya Moni Central Zone blaza, ila unaweza kuwa umekufa kwa upande wake pia. Kwa sababu mimi na nafasi yangu, nahisi bado nafasi yangu haijapatikana. Natambua kwamba mziki ni keki, kila msanii ana kipande chake. Umeona? Kila msanii ana kipande chake, yani wakati ukifika huenda nitaamini maneno yake au sitoamini. Kwa sababu bado sijasikika kusema kama sijasikika kama Moni Central Zone. Kwa siwezi kuongelea kwamba hip hop imekufa. Mimi naona iko sawa kwa sababu bado sijakaa sehemu ambayo nastahili. Huenda nikikaa nitaona kama imekufa au haijafa. Bado nina imani kwenye nafasi yangu.
Lakini wewe ukitazama unaona kama hip hop ina shine kitaa kwa wewe mwenyewe unavyotazama.
Of course hip hop ni mziki ambao ni rahisi kumuelezea mtu akakuelewa kuliko kuimba.
Lakini wanasema kwamba mastaa kupitia mziki wa hip hop wamekuwa wachache sana, yani wanahesabika tofauti na hawa wenzetu kupitia mziki wa Bongo Flava.
Of course ipo hivyo. Yaani haya maneno sio ya kuyasikiliza kwa sababu kila mtu ana majibu kwa kila anavyofikiria yeye. Kwa mfano nilimwangalia Brother Fid Q, aliulizwa hilo swali kwamba unaongelea kutokulipa sasa hip hop, si ndio? Kwamba hip hop ukifanya uilipi. Fid Q alitoa jibu kwamba yeye ana mtoto wake toka aanze chekechea mpaka sasa hivi yuko nice form 4, yuko boarding, yuko shule za kulipia. Hauwezi kumwambia muziki haulipi. So sijajua kwa nafasi nyingine pia kama Brother Fid Q ameweza kutoa maneno kama hayo. Yeah, yanipa moyo pia na mimi. Kwa na majibu yangu kivyangu ambayo ninayo moyoni.
Okay, sawa, kuna kipindi kulikopo na ubishani nani mkali kati kwa upande wa michano kati ya Young Killer Msodoki lakini pia na Young Lunya. Wewe ni mwana hip hop na nafikiri hao watu wawili umewasikiliza kwa wakati tofauti tofauti. Utofauti wa Young Lunya na Young Killer upo wapi, lakini pia ni nani mkali kati ya jamaa hapo?
Kwa nani mkali? Nianze kwa nani mkali hapo. Kila mtu ana ukali wake kwanza, yani nashindwa kusema kiukweli kwa sababu mimi kwanza ni underground. Nategemea makubwa sana.
Okay, sawa, wewe ni underground so una usikilize huu muziki na kuna mtu ukimwona unaona da, kwa hii jamaa staili aliyopita hii mimi itakuwa ngumu sana, unafanya sana mazoezi sana kupita, lakini kuna wewe akipita unaona mbona kama huyu jamaa anaweza kupita wewe ambavyo amepita.
Da, wote ni mablaza bana. Young Killer ana nafasi yake na pia also Young Lunya ana nafasi yake. So sina usemi juu ya hilo kwa sababu natarajia matunda, sina utimu kwa hao.
No doubt.
Sijiami ila sina utimu, naangalia kazi nzuri. Wote wakali, wote wakali.
Ni mwanamuziki gani kupitia kiwanda cha hip hop unamtazama na umekuwa kama role model wake?
Sure, kwa Young Lunya nimekuwa namfuatilia sana kazi zake.
Eh bwana, unaonekana kabisa ni Young Lunya team eh. Msodoki aka pembeni.
Hapana, hapana, ila napenda tu vile anavyo bang. Also na Young Killer wote ni mablaza of course, wananijua fresh, ila nikienda kwa Young Killer, timu Young Killer, nikiwa kwa Young Lunya, timu Young Lunya, hamna usaliti hapo. So hivyo.
Okay, sawa, mtangazaji kupitia kituo cha Wasafi FM, lakini pia ni chao kupitia mitandao ya kijamii Baba Levo alitoa fursa kwa vijana ambao wanatamani day one kutoboa kupitia upande wa mziki wa hip hop. So aliwapa topic kwamba kuna ngoma yake pale, mtu ambaye ataweza kupita vizuri kupitia yale mashairi ambayo jamaa ameweza kupita, so atampa nafasi, lakini pia kuna mjengo ambao kashautengeneza, atakuja kukawa msanii ambaye anapatikana. Vipi, ushawahi kukutana na hii fursa, lakini hii fursa uliiangalia katika upande gani?
Of course ni kama washikaji, nilikuwa sina habari kwanza, ni kama washikaji watatu hivi nilikuta wamenitag DM. Wow, una mchongo huo. Of course niliuona, lakini kwa bahati mbaya niseme nilikuwa sina mashairi, sijakalili mashairi ya ule wimbo na sijajua kama challenge iliendeleaje. Maana mara ya kwanza nilikuwa sijasoma vizuri maelekezo. Yule kijana ambaye alikuwa amepewa namba na Baba Levo niweza kumtumia clip zangu ambazo sio nyimbo ya Baba Levo, ndo akawa amenielewesha kwamba hapana bana, nataka uchane mistari yake ukiwa na vibe. Lakini ipo hivyo.
Ah, ina maana bado ile fursa haujachangamkia, si ndio?
Hapo.
Au ulimuona Baba Levo ni miausho fulani hivi, mtachana end of the time hakuna kitu ambacho kitatokea.
Hapana, nahisi vibe ambayo alitaka kwa hiyo nyimbo. Yaani hii nyimbo nimekalili ni nyimbo inaitwaje ile?
Ah, yes, kitu kama hicho.
Yes.
Kuna moja inaitwa High and Low, hiyo ndio hiyo.
Yeah.
Nakumbuka kuna verse moja nakwambia ukweli sio pendi au polisi wanatubambika kesi mitaji wanafilisi. Yaani hiyo nyimbo nimekariri hapo tu, nisidanganye.
Okay, sawa, lakini pia tuliona moja kati ya challenge ambayo ilisambaa kwa kasi sana kupitia mitandao ya kijamii ni challenge ambayo Diamond Platnumz aliwapa fursa wasanii upcoming ambao wanahitaji kufanya naye collaboration kupitia ngoma ya Tapita wa Chanike na biti ya Tapita. Vipi kuhusiana na ule mchongo, ulishakutana nao?
Of course niliufanya na nilipita kwenye ile beat kabisa.
Ulipita?
Nilipita kabisa yani.
Okay, sawa, mimi nakuwekea nyimbo lakini biti utalisikia hapa.
Yeah.
Twenzetu hii hapa.
Haina shida. Okay, si unajua niko mbali pia sichoki kutafuta. Mvua yangu jua kali nasimama sijanguka. Vumilia tafadhali mabutu kwa dada suka, mwambie Dayo huyo manja kukopesha tu nitalipa. Manzese Temeke Kiguna njia, chana nao wanadanganya Masaki paja na bia. Tambua na wivu kwako pia na kusisitizia, nombo usiache mlango wazi yao nyoka sije ingia. Da, napambana mpaka nice nimelogwa, nipo town mama mtu ila mwenda miogo na soda. Riziki tunatafuta kwa lali so mpaka loba, toka buza kwa miguu kazini nakuja goba, na najua napenda kuku sikukuu nitaporejea na mikoba kaya Zuchu sijali nitakuletea, tupa leso taleta feni itakupepea, so kikubwa dua mam tusiache kuniombea. Yes sir.
Yes bana, noma sana jamaa amepita na lile beat ya ngoma atapita msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu kuna kipindi ambapo Diamond Platnumz alitoa challenge kwa washikaji ambao wanajua michano, ile michano fulani hivi hardcore. So akatoa lile beat la atapita na akapa fursa vijana wachangamkie ile fursa. So tuliona watu wengi sana akitoa michano na leo Young Star bwana ametubless na michano fulani hivi hardcore kupitia biti la Yatapita. Sasa mwanangu, hapa tungependa kuzungumza kitu kimoja hapa kwenye game la hip hop. Watu wanasema kwamba ushirikiano ni hafifu sana, yaani mtu ambaye katoboa na mtu ambaye hajatoboa, mwanangu, imekuwa ni ngumu sana kukutana na zile collaboration. Nini sababu? Mnavimba sana ama kuna kitu gani ambacho kinaweka mipaka kati ya mastaa lakini pia na nyinyi ambao mnakuja?
Ya, yani asilimia kubwa kwa hilo jambo DM nyingi au DM ambazo zimekuwa zikijibiwa ni za artist ambao ni Bongo Flava, sio hip hop. Mablaza wanakunja tu kifupi. Mablaza wanakunja yani. Yani anaona kama ukija hivi yani ndio unachukua nafasi yake sijui, ila kiukweli mablaza wanakunja, siwezi kuongea. Ila nina unafiki, sijui hip hop ni ukweli, uhalisia, mablaza wanakunja sana. Yani nakumbuka nimefanya ngoma yangu ya Session 1. Kama uliwahi kuisikia, ni ngoma ambayo ilienda lakini yote Session 1 inahusu kuhusu proud ya mablaza ambao wanafanya vizuri kwenye game. Ya, yani niliwa mention mablaza kuwapa hai, lakini ni mablaza wachache katika hiyo ngoma nimewataja watu kama 20, lakini ambao wametoa haki na ngoma ilikuwa kali ni kama watano tu.
Ambaye alikuwa nani na nani?
Alikuwa Maarifa alishukuru. Mwingine alikuwa Motraze Future, alikuwapo Kontawa, Kontawa nakumbuka mle aliingia Chemical. Walinijibu kama watu 7 hivi, wakawa wamependa na wakawa wameweka kwenye Insta story zao hivi.
Na wengine ambao waliwataja kupitia ngoma ile pale hajatoa ile saluti ni alikuwa nani na nani ambaye yupo katika ile ngoma?
Ni wengi sana bro. Ni wengi sana. Sawa, singeweza vizuri kuwataja kwa sababu wenyewe hawajapenda ku receive hicho kitu. Huenda hawakupendezwa, hawezi hivyo.
Lakini michano ilikuwa kueleweka kabisa kupitia ya wewe ambapo umepita.
Yaani wewe amini nakwambiaje? Hip hop bongo na minia hivi vichwa, yuko Manzese Music anajiita Maarifa, ni mtoto wa baba ukienda lesa atakuficha, ana bunduki wanapanga kwa tunga anashinda vita, mara paa upepo kiwalani umeshavuma, kuna mwana mbali anajiita Young Lunya, da licha ya sifa mwamba yanaweza sana, ibebe East Africa mwamba unajua kuchana, championi sikiliza vesi zake utapagawa, mwanake dunga mawe anajiita Kontawa, analiendesha boti bila kushika ngalawa, you are so bad man brother for this take flower, Young Killer Msodoki zesani hacha utambe, nilianza kukubali ile ngoma ya Diagambe, mpaka sasa una take over Monday to Sunday, unaojaribu kukupanda kichwani tu wajipange. Oya, natoka Bukoba mpaka jiji la Mihamba, respect sana brother Faridi Kubanda. Oya, hivyo nilipita sana.
Eh bana, noma sana, ila kuna wana wamekunja kupitia hii michano, si ndio?
Of course, alikunja sana mablaza, walikunja.
Okay, sawa, kuna msanii ambaye ulisha kumfuata na ukamwambia mfanye naye kazi lakini mlolongo ulikuwa mrefu.
Waga kuna ugumu wa kunijibu DM. Waga wanaona kwa sababu kuna sehemu ya kwamba ameona Unaona sasa huyu ameona, amesoma. Nahisi wasanii wa hip hop, kwa wasanii wa hip hop ni waga ni wagumu sana kujibu. Si kwa sababu wenyewe ni ngumu kweli.
Ngumu kumeza, au sio bwana?
Ngumu kumeza. Ila
Okay, nilishia kufanya kazi na upcoming mmoja hivi akaniambia kuna msanii ambaye nilishia kuchat naye, end of the time akaniambia nitumie ngoma yako. So baada ya kumtumia ilipita muda mrefu sana jamaa hajamjibu. Lakini mwisho wa siku mshikaji akaja kutoa album, lakini katika ile album ngoma ambayo aliweza kuimba moja ya melody, lakini pia na mashairi yanatoka kwenye ile ngoma ambayo aliweza kumtumia. Ilishia kukuta moment kama hiyo?
yani sio mara moja. Sio mara moja. Na juzi nimesikia ngoma imetoka, nililalamika mimi na watu wangu wa karibu of course. Yani iliniuma sana. Mashairi yangu kabisa, yani nasikia sema kwa mtu mwingine anaweza kusema unatafuta kiki, unajua. So ni clash, lakini sio mara moja au mara mbili. Japo waga najishughulisha na uandishi wa nyimbo hivi. Yeah, yani mimi nafurahi kwanza kuona nafanya kazi afu nafanya vizuri. Nimekuwa nikiwaandikia wasanii. Yeah.
Umekuwa ni mtu pia unaandika, ni wasanii gani ambao unaandikia ngoma? Ni kitu ambacho hakijifichi hichi hapa, kwa sababu kuandika unaandika, mtu hawezi kuvimba kwa sababu ni kweli unamwandikia.
Nahisi huwezi jua yeye pia ali appreciate alipowatambulisha mashabiki zake. So nahisi hakitakuwa kitu kizuri kwa makubaliano ambayo asilimia kubwa tunafanya nao kazi, wananiambia unazima, kwa unaishia kubaki nayo moyoni. Nafanya kazi na nigei changu kama makubaliano yetu na clash, naishia kubaki nayo kwamba mimi ninachofurahi kwamba nafanya kazi nawaandikia afu zinafanya vizuri. Ninachofurahi hicho, kumbe mimi na upeo kufanya kitu fulani. So nanipa moyo pia na mimi.
Okay, sawa.
Nimefanya kazi na mablaza pia wakubwa tu.
Okay, sawa. Ni brother gani mkubwa ambaye umefanya naye kupitia hiki kiwanda cha muziki?
Kwa upande wa uandishi kwa upande wa uandishi.
Wa kuimba tuingie huku ama kuimba bado hatujakutana na wasanii?
Wa kuimba kama wa kuimba bado tu, kifupi bado. Yeah.
Lakini pia una mipango na msanii gani mkubwa hapa?
Mipango iliyoko kwa sasa, mipango ni mingi of course, kwa sababu natarajia kuachia EP, so majibu yote utayapata kwenye EP. Yeah, kama nilivyosema, ama mtu anafuatilia interview zangu, nilikuwa kwenye management nikaweza kutoka. So sasa hivi nipo mwenyewe kama mwenyewe na nafanya muziki wangu mwenyewe kama mwenyewe. Ila sio kwamba suluhisho ipo hapo kwamba kitu kama kuna manager. Yeah, Youngstar na management, so ni maongezi tu.
Okay, Young Star hapa watu waweke clear tukiwa tunaelekea mwisho mwisho. Ulikuwa kwenye management, ilikuwaje mpaka ukatoka huko?
Sababu ambazo nilifanya nikatoka ni makubaliano ya kuwa enda sivyo, so kaweza kuvunja mkataba.
Lakini kwenye kuvunja mikataba bwana, tumeona kuna mmoja uaga anaumia kati ya hii management ama msanii. Ni nani aliumia kati ya nyinyi wawili hapa?
Of course ni Youngstar. Youngstar ameumia mimi yani wake.
Okay, uliumia katika upande gani sasa kwa watu ambao wanakufuatilia sasa hivi?
Kuna project nyingi sana niliumiza kichwa kuziandika. Yaani kurekodi pia, unajua kurekodi ni kazi. Yeah, yani kwa sababu nikawa ninatarajia nishafanya ngoma kama 10 hivi. Yani ile situation iliniuma sana. Na also kwa shoot. Wewe chukulia yani nafanya muda ni mali. Kwa hiyo niliumia sana. Japo nilikuwa sigaramiki kusema natoa pesa, ila muda wenyewe pia ni mali, kuumiza kichwa hivyo.
Okay, sawa mwanangu, tumalize hapa kwa ambao wanatufuatilia kupitia Njaro Media. Sisi ni wakali wa update. Hiyo ni yapi ambao ungependa kumaliza na watu ambao wanakufuatilia?
Eh bwana, kama unataka kunifuatilia naomba unifuatilie kwenye mitandao yangu ya kijamii inaitwa Youngstar Msafi. Unaweza kunifollow Instagram Youngstar Msafi, Facebook also, YouTube andika Youngstar Msafi, au all digital platform wewe andika Youngstar Msafi. Unyama ni mwingi.
Yes bana, kizazi kabisa, mfuatilie kupitia mitandao ya kijamii kwa sehemu zote ambazo amekusanua saa hii kupitia Njaro Media. Hiyo ndio sehemu ambazo ukimfuata unampata Young Star kupitia mitandao kama hiyo hapo. Bana, mimi ni Jackson Jambele Bizman na kuweka safi kabisa bana. Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunaingia ndichi, tunakuletea yale matukio ambayo yanafanya poa kinoma noma kitaani, na leo tumestep in mitaa ya Mbezi hapa na tumekutana na Young Star. Mengi amefunguka, lakini pia amekuonesha jinsi gani ambavyo anawishi siku moja kuwa katika mapo ambayo wasanii wakubwa kupitia game la muziki wa hip hop wanakimbiza kinoma noma, mtu kama kina Young Lunya, Young Killer Msodoki, bila kusahau watu kama kina Moni Central Zone. Yo ba tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii YouTube channel, TikTok, bila kusahau Facebook kwa kubwa zaidi ili upate madini, lakini pia zile exclusive kutoka mitaa mbalimbali. Niseme tu hatuna la ziada.
Sasa na flow.
Okay, sawa bana, tunakuacha hivi hapa.